Hili ni pumziko la Mungu kutoka kwa Pasta Andigunyu linazungumza kuhusu uchumba, sehemu ya 6. Bila shaka katika Mungu kuna kuonekana na Mungu na kumuona Mungu. Kuna kuonekana na Mungu na kumuona Mungu. Na hivi ndivyo ilivyo kwamba popote pale kwa uwepo wa kuwepo kwako tayari umeonekana na Mungu. Popote pale katika jinsi ya uwepo wako tayari umeonekana na Mungu. Na Mungu hukuona katika sura yake, hukuona kwa sura yake, ikimaanisha kwa jinsi ulivyo huonekana kwa upekee wa sura ya Mungu. Kwa jinsi ulivyo huonekana kwa upekee wa sura yake yeye Mungu anayekutazama. Na sura ya Mungu ni huo upekee wa kuwa mwenyewe, ikimaanisha kuwa mmoja katika ulimwengu wote, ikimaanisha kwamba popote pale Mungu anakuona ukiwa mmoja katika ulimwengu wote. Na kwa jinsi ya Mungu anavyokuona katika upekee wa kuwa mmoja, huo upekee wa kuwa mmoja ulimwenguni kote ndio huitwa uchumba. Huo upekee wa kuwa mwenyewe ulimwenguni kote, yani mmoja katika ulimwengu wote, pasipo kujalisha ni wapi wapi na wapi, lakini kokote kule hakuna mwingine aliye na upekee huo wa kuonekana na Mungu. Hakuna mwingine aliye wewe katika upekee huo sawasawa na kuonekana na Mungu. Na kwa jinsi hiyo ya upekee huo wa kuwa mwenyewe, yani mmoja katika ulimwengu wote, ndio huitwa mchumba. Kufanya uchumba hueleza jinsi ya upekee wako katika ulimwengu wote, ikimaanisha kwingine kokote, mwingine yoyote sio wewe, hayuko jinsi ulivyo wewe. Na kwa jinsi hiyo ndiyo hufanya wewe kuwa pekee, yani mwenyewe, kwa jinsi hiyo katika ulimwengu wote. Na kwa maana hiyo ndiyo huitwa uchumba. Huko ni katika Mungu anavyokutazama, Mungu anavyokuona, taifa linavyokutazama, dunia inavyokutazama, mbingu inavyokutazama, mzazi anavyokutazama, mtoto anavyokutazama, bosi wako anavyokutazama, wewe mfanyakazi wako anavyokutazama, yani kila chochote chenye sura kinavyokutazama katika upekee wa kuwa mwenyewe. Na kinachobaki ni wewe kumtazama Mungu. Kumtazama Mungu maana yake kuishi katika upekee huo sawa sawa na Mungu anavyokutazama daima. Yaani kuishi katika sura moja ndani ya ulimwengu wote, kuwa na sura moja katika ulimwengu wote, kwamba hakuna kwingine kokote ambaye atapatikana wewe. Hakuna kwingine kokote ambaye atapatikana wewe. Na kwa jinsi ya kuishi huko, kwa upekee huo au kwa jina uchumba, ndio huitwa pumziko la uchumba, ndio huitwa pumziko au raha ya uchumba, raha ya kuwa mwenyewe, raha ya kuwa pekee, raha ya kuwa mmoja wa jinsi ya aina hiyo katika ulimwengu wote. Bila shaka, popote pale Mungu amekuona katika sura moja, anakutazama katika sura yake. Mzazi anakutazama katika sura yake. Baba anakutazama katika sura yake. Mama anakutazama katika sura yake. Kila kimoja kinakutazama katika sura yake. Wanyama hukutazama katika sura yake. Kila kimoja hukutazama katika sura yake. Kabila hukutazama katika sura yake. Dini, dhehebu, taifa na kila kimoja, yani uwepo wa sura yoyote hukutazama katika sura yake. Kwa neno moja, Mungu amekutazama, anakutazama katika sura yake, ikimaanisha kwamba hukutazama katika upekee wake wa kuwa pekee, yani mmoja ulimwenguni kote. Kwa maana hiyo, kukufanya popote ulipo kwa jinsi ya uwepo huu kuwa mwenyewe pekee, yani mmoja wa jinsi hiyo ulimwenguni kote, na kufanya kusiwe na chochote kingine cha kuichukua sura yako au kilichochukua sura, nyota, mali, tajiri, fedha, baba, mama, mume, mke au chochote kilicho cha sura yako, kwa kuwa wewe ni pekee, ni mmoja katika thamani ya kuonekana kwako hapo ulipo. Na hiyo ndiyo maana ya upekee, yani uchumba, kwani hata uchumba ni jina la Mungu lenye maana upekee, yani sura moja. Ni jinsi vile Mungu anajieleza ulivyo wewe na sura moja, ulivyo wewe wa pekee. Si utakuja kuwa wa pekee, si kwamba utakuja kuwa mmoja, si kwamba utakuja kuwa vile, bali hueleza Jinsi ulivyo wa pekee kwa neno uchumba, jinsi vile ulivyo mmoja katika ulimwengu wote kutumia neno uchumba, ili popote pale usishake juu ya uwepo wako, usishake juu ya uwepo kwa jinsi na jina hilo, kwamba yupo mwingine, kwamba yupo mwingine atakuwa wa sura yako, ikimaanisha atachukua upekee wako wa kuonekana na Mungu, kwa kuwa Mungu amekuona katika sura yake, ikimaanisha upekee huo wa sura ya Mungu, kwamba Baba amekuona katika sura ya ubaba, kwamba atachukua upekee huo wa sura ya baba na kufanya wewe usiwe na baba, usiwe na ubaba, kwamba yule atachukua sura ya mama kwa kukutazama kwa sura yake na kusema mwingine atachukua sura yako ya umama, kwamba wanyama, fedha, mali kwa kukutazama kwa sura yake, kwamba watachukua sura hiyo ya fedha yako, mali yako, nyota yako, bali kwa jinsi hiyo kukupa uhakika wa kila unachokifanya, ufuate unachokifanya, kwani hapo ulipo ndiyo iliyo pumziko la sura ya Mungu, ikimaanisha ni pumziko la sura moja ya jinsi ya kuonekana hivyo kwa neno uchumba, ya upekee wa kuonekana hivyo kwa neno moja uchumba, na kufanya popote pale ni pumziko, ikimaanisha raha ya uwepo wako, raha ya uwepo wako kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kabila, kwenye taifa, popote pale katika jinsi ulivyo, kuwa na raha ya uwepo wako, kama vile jinsi neno uchumba linavyojieleza kwako, jinsi wewe ulivyo. Ni mchumba wa pekee, ni mchumba wa pekee mwenye sura moja, yani jinsi ulivyo hapo ni mchumba wa pekee, ikimaanisha una upekee katika kuonekana kwako na Mungu. Una upekee katika kuonekana kwako kwa kuwa na sura ya Mungu, kwa kuwa ni wa sura ya Mungu, ikimaanisha moja katika ulimwengu wote, mmoja kwenye chochote kile, na kwa jinsi hiyo kuwa na thamani katika ulimwengu huu, ikimaanisha ulipo, thamani yako katika ulimwengu huu ni kubwa zaidi unavyofikiria. Ndio maana uchumba, neno uchumba huja kueleza jinsi thamani yako ilivyo, jinsi upekee wako ulivyo, jinsi unavyotakika kwa mchumba wako, jinsi unavyotakika kwa mzazi wako, jinsi unavyotakika si kwa baba tu, bali kwa mama, jinsi ulivyotakika kuwepo katika ulimwengu wote. Na kwa jinsi hiyo ndiyo furaha ya ulimwengu, ikimaanisha uwepo wa jinsi hiyo hapo ulipo ndio raha ya ulimwengu, ndio furaha ya sura ya Mungu, ikimaanisha raha ya Mungu. Kwa hiyo, kwa jinsi hii, sawasawa na neno uchumba linavyozungumza kwamba uchumba nalo ni jina la kiungu lenye maana upekee au sura moja, na kwa jinsi ya kuitwa mchumba, mchumba ina maana kwamba tayari wewe ni pekee kwa huyo mchumba wako. Hakuna mwingine aliye na upekee huo kwa huyo mchumba wako, na kufanya usishake kuhusu kingine kwamba kitamchukua mchumba wako, au kwa neno moja kitachukua sura ya Mungu aliyokutazama nayo. Kusiwepo na yoyote wa kumchukua Mungu wako na kufanya uanze kumtetea na kutengeneza misingi ya kumtetea, kwani Mungu hachukuliki. Ndivyo ilivyo, mchumba wako hachukuliki. Umeitwa mchumba, imetosha. Umepata mchumba, imetosha. Hata hapo ulipo mchumba umempata. Basi popote pale, si kutafuta, bali kwa jinsi ulivyo tayari ni mchumba. Kinachofuata ni neno hili kujieleza jinsi gani ulivyo pekee, yani ulivyokuwa mchumba, unavyokuwa mchumba na utakavyokuwa mchumba siku zote, yani pekee mmoja siku zote, ili usishake katika kuishi kwako ukasema nitamtetea Mungu wangu, nitamtetea huyu, nitamtetea huyu, ili asichukulike. Sura yako, maisha yako, uchumba wako, uwepo wako, mali yako, fedha zako, yani ulimwengu wako, yani chochote kilicho katika uwepo ni pumziko tu, yani ni raha ya uwepo wa kuketi kwake. Ndio maana pumziko hili huzungumza kuhusu uchumba, ikimaanisha upekee, yani sura moja, na kufanya popote pale kama u ni mchumba au ulishawahi kuwa mchumba au unatarajia kuwa mchumba, bado hueleza upekee ule ule wa sura ya jinsi Mungu anavyokutazama, ya sura ya jinsi mchumba wako anavyokutazama, ya sura ya jinsi uwepo wa kila chenye sura kinavyokutazama, yani hujieleza jinsi wewe ulivyo. Basi na sasa pumziko hili au raha hii iwe katika uchumba wako hapo ulipo, wewe uliye katika uchumba tayari, wewe ambaye umeshawahi kuwa mchumba tayari, wewe ambaye unahitajika au unakaribia kuwa mchumba tayari, kwamba neno tayari mchumba limesha kuweka katika upekee na kufanya usijali kuhusu ujiwekaje wekaje ili uitwe mchumba, kwa kuwa neno tayari limesha kuweka katika upekee, ikimaanisha ulivyo hapo tayari ni wa pekee.
Katika ulimwengu, ni mmoja katika ulimwengu wote, na kinachobaki ni kuishi, yani kuwepo. Ukiwa shuleni, kinachobaki wewe soma shuleni tu, mengine usijali. Unapokuwepo nyumbani usijali, fanya kazi zinazohusiana na furaha yako hapo nyumbani. Ukiwepo ofisini fanya, ukiwepo katika shughuli zozote fanya, kwa kuwa kwingine kote huko kumekuhakikishia kwamba wewe ni wa pekee na yupo aliye mchumba wako wa pekee kwa kila jinsi na hatua ambayo upo katika uwepo wa kuonekana kwako. Basi na pumziko hili liwe katika uchumba huu, neno uchumba huu. Na hii ni sehemu ya 6. Usikose wiki ijayo siku kama hii ya leo kwa mwendelezo wa sehemu ya 7 inayoitwa uchumba.